QueenDarleen amewajibu mashabiki hapa ambao wamejitokeza na kuanza kumtukana kupitia page ya mume wake Isihaka Mtoro, ambapo Isihaka bwana aliposti kuwa wametimiza miaka 6 kwenye ndoa yao na wakajiombea baraka pale na kusema Isihaka kuwa anampenda sana mwanamke wake QueenDarleen. Sasa QueenDarleen sasa hivi atumie page yake ile ya kwake official, anatumia hii page inaitwa QueenDarleen News, na ndo page pia ambayo katumia pia hata kumjibu mume wake Isihaka, na Isihaka akawa ameipin ile comment kuonesha kuwa huyo ndo mke wake na anapatikana kwenye page hiyo ya QueenDarleen News, ambako QueenDarleen bwana yeye alimwambia mume wake kuwa nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana mume wangu, na Isihaka akawa ameipini hii comment kuonesha kuwa huyo ndo mke wake. Unaona bwana, kwa sasa hivi QueenDarleen anatumia hii QueenDarleen News. Mwanzo nilikuwa najua ni page ya shabiki, kumbe bwana ni page yake mwenyewe. Sasa maoni ya watu hapa si ndo yakawa vichekesho. Maoni yote watu ni wanamponda QueenDarleen kutokana na yeye kujishirikisha kwenye siasa. Lakini pia watu wanarejelea sana ile video yake aliyoifanya na kusema wale waandamanaji wale angelipewa yeye cheo cha urais basi angewakata miguu. Sasa watu bwana wakawa wamemind kweli kweli, kwa hivyo ndio maana sasa QueenDarleen anashambuliwa sana hapa. Huyu anasema huyu shetani alihakikisha mpaka mke mwenzake anaondoka. QueenDarleen akasema ndio. Mwingine anasema huyu naye ni mwanamke au janaume mwenzio? QueenDarleen akasema wewe unaonaje? Huyu anasema huyu mwingine akisoma hizi yule mwingine akisoma hizi comment anakunywa Pepsi ya baridi. QueenDarleen akasema alafu mimi nalipa. Huyu akaja akasema mashallah, jike dume limedumu kwenye ndoa. QueenDarleen akasema mashallah. Mwingine anasema wewe acha tu, yani aliweza mpaka kumtoa mtu kwamba yani wewe acha tu, huyu kaka aliweza kumtoa huyu kwenye tabia mbaya, apewe heshima yake aisee, maana mwanaume amemtoa mbali sana. QueenDarleen akasema sawa. Huyu anasema we naye mke gani? Kwamba we naye mke kwamba we naye kwa mke gani? Huyo bedui au? QueenDarleen akasema kwamba ndio mimi sasa, huyo bedui au unataka kubeduliwa? Huyu anasema kwamba demu mgumu balaa. QueenDarleen akasema lakini inapita na mimba na beba, asante. Lakini inapita na mimba na beba, asante. Huyu anasema una mke jambazi chinja chinja. QueenDarleen akasema tena sio kidogo. Huyu anasema umeoa msagaji. QueenDarleen akasema ndio mimi au unasemaje? Huyu anasema umeoa gaidi ndugu yangu. QueenDarleen akasema we ni nani? Huyu anasema kwamba unajikaza tu lakini unaishi na ibilisi. QueenDarleen akasema unataka aishi na wewe mtakatifu? Huyu anasema umeoa wife kwamba mmeoana wote madume. Hii QueenDarleen hajajibu. Huyu anasema kwamba umeoa shetani bila kujijua, pole. QueenDarleen akasema asante na toa mimi kwamba natoa mimi makata. Mwingine anasema kwamba akamwacha mke kaenda kuoa mke wao. QueenDarleen akasema kajambe huko. Anasema yani Mungu awalaani na ndoa yenu na huyo chinja chinja wako. QueenDarleen akasema inshallah na kwako pia. Huyu anasema kwamba Queen akitoka wa Tanzania, kwamba Queen akitoka wa Tanzania watamgawa gawa vipande. QueenDarleen akasema kwamba itakuwa kadri ya Allah. Huyu anasema uko na kopo lako. QueenDarleen akasema ndio ndio. Huyu anasema kwamba naona upo na dada jambazi. QueenDarleen akasema juzi, jana na leo. Mwingine anasema dume jike. QueenDarleen akasema abe. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba kweli nimeamini sura na roho sawa sawa, huwezi kuwa mbaya uwe na roho nzuri. QueenDarleen akasema sana. Huyu anasema Allah endelee kuwatunza fil dunia wal ahera.
QueenDarleen akasema amin amin inshallah. Huyu anasema kwani sheria ya Tanzania inaruhusu wanaume wawili kuoana? Mwenyezi Mungu awahitimishe. Tuombeane mazuri ili Mwenyezi Mungu atulipe mazuri na sisi. Huyu anasema kwamba haoni aibu mwanamke unamzidi uzuri na unaita mke kweli? Huyu anasema kwamba mbona yeye haja kuposti? Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Kwamba sijamposti lakini umeona. QueenDarleen by the way akajibu. Yaani asivi ndo naliona hili li QueenDarleen nilikomavu hili pu. QueenDarleen akasema pole kwa kuchelewa kuliona. Huyu akaja akasema pia kwamba alijuaje kama huyu anasema kwamba umeliona kumbe hata wewe ndugu, yani mikono imekomaa likikukamata linakunyonga hili. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba anasikia harufu ya damu. Huyu anasema kwamba unapata hisia kweli kitandani. Kwamba unapata hisia kweli kitandani au unavuta hisia kutoka kwa mama Chanja. QueenDarleen akasema kwamba nakukaribisha uje kushuhudia. Huyu akaja akasema QueenDarleen sitaki kuona, sitaki kutukanwa. Kwamba sitaki kuona unatukanwa QueenDarleen. Mimi nawapenda sana ise, usiwajibu maneno hao wakosaji. Mwingine anasema kwamba kuna watu wameoa alafu kuna wewe umenoa. QueenDarleen akasema utajua wewe. Mwingine anasema kwamba comment section walai du, bora uchukiwe na watu wote ila sio Watanzania. Watanzania ni wanyama sana.